Umejiuliza kuhusiana na misuli ya Stephane Aziz Ki? Umejiuliza kuhusiana na nguvu anazotumia Stephane Aziz Ki katika kupiga zile free kick, lakini mwisho wa siku zinawashinda walinda mlango na kusababisha Yanga kupata mabao. Lakini je, umejiuliza kuhusiana na Stephane Aziz Ki, kwa nini amekuwa akipenda kukunja bukta yake anapocheza mpira? Lakini je, umejiuliza Stephane Aziz Ki kwa nini amekuwa na misuli mikubwa? Kwanza kabisa ni kawaida kwa wachezaji wanaotoka Afrika Magharibi kuwa na misuli mikubwa au kuwa na mapaja makubwa, lakini pia kuwa na miguu minene iliyokuwa imeshiba na iliyojazana misuli mikubwa. Ukitizama hilo kwa Stephane Aziz Ki, basi nenda kamtazame pia Yacouba Songne ambaye ukiachana na Stephane Aziz Ki kuwa na misuli mikubwa na kupenda kukunja bukta yake, lakini ukimwangalia Yacouba Songne ambaye pia ni raia wa Burkina Faso kama Stephane Aziz Ki, naye amekuwa na misuli mikubwa kweli kweli, lakini jambo hilo limezua gumzo kidogo kwa Stephane Aziz Ki ambaye umeona Haji Manara ameweza kuposti Stephane Aziz Ki jinsi gani alivyokuwa na misuli mikubwa na jinsi gani ambavyo ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti, lakini hilo kidogo likawa labda nikawa kama ni kejeli kwa wapinzani wao Simba. Ikumbuke kwamba Stephane Aziz Ki aliweza kumfunga golikipa wa Simba Aishi Manula free kick katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulio mzunguko wa kwanza ambapo mechi ya Simba na Yanga ilimalizika kwa 1-1. Lakini gumzo kubwa ni Stephane Aziz Ki na misuli yake. Jambo ambalo ni kidogo limebidi tuweze kulifafanua ni kwamba ukiachana Stephane Aziz Ki pia ambaye ni Burkina Faso, Yacouba Songne naye amekuwa na misuli mikubwa, lakini yeye huwa hapendi sana sana kukunja bukta. Lakini imekuwa ni kawaida kwa wachezaji kutoka Afrika Magharibi kuwa na misuli mikubwa, hivyo ni kawaida tu, na labda sio kwamba Stephane Aziz Ki amejazia sana, ila bado kuna wachezaji wengi sana kutoka Burkina Faso, kutoka Afrika Magharibi ambao wamekuwa na misuli na miili mikubwa kweli kweli. Ni sawasawa na wale wachezaji ambao wanatoka kanda ya Ziwa, tunasema labda Bukoba, Mwanza, lakini pia wale wachezaji kutoka Mbeya City, Mbeya kule wamekuwa pia wamejazia jazia. Hivyo ni nature tu ya watu, pengine usizani labda Stephane Aziz Ki labda anapiga mazoezi makubwa kwa kutengeneza hiyo misuli, na mwisho wa siku na wewe ukaingia gym kutengeneza misuli ya miguu labda na mapaja. Hapana. Ukitizama pia unaweza ukaitengeneza kulingana na umbo lako jinsi ambavyo limekuwa, lakini ni kawaida ya nature ya watu kutoka Afrika Magharibi kuwa na miili mikubwa, lakini pia kuwa na misuli ambayo imejazia kwelikweli kama Stephane Aziz Ki.